Rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you.
Moja kati ya kitu ambacho kimetrendi sana na kutengeneza headline huko kwa social media ni kitendo cha Kajala kumwaga machozi hadharani baada ya Harmonize kumfanyia liji surprise ambalo hakulitarajia kabisa. Of course lately amekuwa so emotional kwenye vitu vingi sana ambavyo Harmonize anamfanyia, na maybe kwa sababu bado haamini amini kila kitu bado ni ndoto kwa upande wake, na ndio maana amekuwa akireact kwa namna ambayo ana react, huku wengine wakimwambia ni maigizo, wengine wakimwambia yes, ana haki ya kulia anavyolia kwa sababu amelipigania sana penzi lake na Harmonize, kapigwa vita za kutosha na watu washamwambia vitu vingi sana. Sasa kama mnavyojua saizi tupo kwenye wiki ya birthday ya kwake Kajala, na Harmonize amekuwa anamfanyia surprise bumper to bumper. Walikuwa wote Qatar huko na Doha ambako alikwenda Harmonize kufanya show. Baada ya kutoka huko moja kwa moja wamefikia Serengeti mbugani huko ambako wameendelea kupata vacation za birthday, huku Harmonize akizidi kumchombeza na kumkoleza Kajala ambaye amezidi kukolea na kuchanganyikiwa kwa Harmonize mwenyewe akiwa haamini amini kama masurprise yote ambaye yanatokea ni kwa ajili yake, na hivyo amekuwa anajikuta yuko so emotion na kumwaga machozi ya hapa na pale, huku akiwafanya waja kwenye mitandao ya kijamii waongee vitu vya hapa na pale. Of course mwanzo design fulani kama binti yake Paula hakuliaccept hili penzi, lakini this time around inaonekana kama vile Paula amekubali matokeo na hata nyimbo za Harmonize saizi anaziimba na kuzibengi, jambo ambalo linawafanya watu wafunguke na kuongea vitu tofauti tofauti, wengine wakibeza na kusema pesa za Harmonize zimeweza kuwakoleza na kuwalainisha mama na mtoto, na kwa hivi sasa wanafurahia kila kitu ambacho Harmonize anawafanyia. Na licha ya kuwepo kwa maneno mengi sana kwa social media, Kajala ameonekana kutokujali kabisa waje wanasema nini, na ambacho amebaki kukifanya ni kutizama zaidi furaha na amani ambayo anaipata anapokuwa na Harmonize. The rest zinabaki kuwa tu background noise. Of course, amewapoteza watu wengi sana ambao walikuwa karibu yake kwa kipindi hiki, watu ambao walikuwa wakizungumza na yeye wakiwa kama family, marafiki. Of course, baada ya kurejea kwa Harmonize, baadhi ya marafiki zake wamemtenga kwa madai kwamba Harmonize hawakumtaka tena kwa Kajala. Mtu kama Juma Lokole, hata Glay alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, lakini saizi kang'atuka na anaweka hadharani kabisa kwamba hahitaji tena kuwa karibu na Harmonize na Kajala, huku akidai walikuwa wakimtumia. So kuna vitu vingi kwa background ambavyo vinaendelea, lakini hata hivyo havijamzuia Kajala kuwa so happy. Ameendelea kuwadhihirishia walimwengu kwamba hakufanya makosa kuchagua kurudi kwa Harmonize na kwamba yuko na furaha sana huko alipo, na haya ambayo watu wanayasema ya wataachana na nini na nini hayamuhusu kabisa kwa kipindi hiki. Na Harmonize katika kuikeep furaha ya kwake Kajala ameendelea kuhakikisha na msurprise daily, na ni vitu ambavyo bibie Kajala haviamini amini hivi, na hivyo vimekuwa vikimtoa machozi kila ambapo vinatokea. Japokuwa pia tunasikia vingi sana kwa social media ikisemekana saizi design fulani kama Kajala amekuwa na wivu sana, na kila anachokifanya Harmonize anakuwa anataka awe pembeni, na hii pia ikatajwa ni moja sababu ambazo zimempelekea yeye kuchagua kuwa meneja wa Harmonize ili tu Harmonize asije akampiga matukio kama ambayo alimpiga mwanzo, na mwisho wa siku penzi likaishia kutikavu.
Vinasikika vingi na vinaleta stori za hapa na pale, huku pia vikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda bana umeshindwa kutosha hivi. Harmonize kupiga picha na fans wake akiwa hataki wawe karibu na mumewe mtarajiwa. Lakini pia Harmonize tumeona kwa upande wa pili anazidi kumwonyesha na kumpa assurance kwamba she's the only one, kwa sababu ameendelea kumfanyia ma surprise ya kutosha tu kuelekea kwenye birthday. Amempeleka vacation fulani hivi fupi ya kujidai, na mwenyewe anatamba, anashare video mbalimbali akimshukuru Harmonize kwa treatment bora kabisa ambayo ameendelea kumpatia, akizidi kumwonyesha mapendo ambayo hakuyatarajia kabisa. Kwa kila mwanamke ni ndoto yake kuona anapewa special treatment na mwanaume wake, na hiki ndo kitu pekee ambacho kinamfanya Kajala anazidi kukolea kwa Harmonize, na mara kadhaa amejaribu kufunguka sababu ambazo zimempelekea yeye kuzidi kuzama na kukolea zaidi kwa Harmonize, akidai vile ambavyo watu wanalipinga penzi lao ndivyo wanamfanya azidi kumwelewa Harmonize na azidi kukolea pia kumpenda na kuendelea kutamani kuwa naye always. So watu wajipange sana, hana time ya kumwacha, na ndio maana pia amechagua kuwa meneja wake ili aweze kutamba naye na kuzunguka naye sehemu zote, ili pia Harmonize asipate mwanya wa kumchiti hata kidogo. Je, mbinu yake hii ita work out? Of course ni vitu ambavyo mwenyewe Harmonize alivichagua wakati analililia hili penzi la Kajala, so hana budi kukopa. Mambo ya kuchitichiti, kuibiaibia kidogo hayapo tena, kwa sababu kwenye safari zake zote lazima tu bibie Kajala ahusike kinoma noma. Ndio maana pia hii inaweza kusema ni moja sababu ambayo inawafanya baadhi ya watu wadai kwamba Harmonize anamtumia Kajala, kwa sababu akiwa na Kajala anapata kiki, so anamtumia kurudi online, kurudi kwenye track na watu wapate kumzungumzia. Vinasikika vingi kwa social media, hivi nilivyo drop ni kwa uchache tu, na kupa fursa mpenzi mtizamaji pia ya kunipa maoni yako kwenye hili ambalo analifanya Kajala kwa Harmonize, insecurity alionayo ya kumzuia Harmonize kupiga picha na fans wake, kwako imekaaje? Drop maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie nakuhakikishia kabisa lazima tu nipite hapo niweze kusikia mtizamo wako, na kumbuka pia kukukumbusha kubaki na mimi kwa kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na kufahamu wazi kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.